Kutafuta kazi ambazo sizo walizopewa, baadaye wakijipata wakipigania taifa ambalo si lao. Tuachane na hayo, tuangazie siasa. Rais William Ruto na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wanaonekana kuanza kupimana nguvu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Katika siku za hivi karibuni, viongozi hao wawili wamekuwa wakijibizana katika kile kinachoonekana kama jitihada za ubabe wa kisiasa. Je, uchaguzi mkuu ujao tayari unachukua taswira ya washindani debeni? Jeff Kirui na tathmini zaidi.
Wewe umekuwa serikalini miaka 50, barabara ya kwako bado ni ya vumbi. Wewe utapata akili gani ya kupanga barabara ya Wakenya kama barabara ya kwenda kwako ni ya matope na vumbi? Huyo ni mtu wako na akili?
Ni semi za Rais William Ruto ambazo zimefungua ukurasa wa majibizano na kurushiana vijembe kati yake na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Aninashambulia mimi, anasema mahali natokako hakuna barabara. Nimekuwa kwa uongozi miaka 50, hata hajui kufanya hesabu. 40 years, not 50 years. That means 40 years of serious experience.
Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000?
Majibizano ambayo kimsingi yamechukua mkondo wa kupimana nguvu na kuvuana nguo hadharani.
Nikiwa vice president, I launched the construction. Kapeleka contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.
Tafuta wajinga. Wajinga waliisha Kenya. Hiyo barabara sio wewe ulitengeneza. Hiyo barabara ni mimi na Uhuru Kenyatta tulitengeneza wakati tulichukua serikali. And we have the facts and we have the evidence. Wewe tafuta Wakenya wa kudanganya. Akili ya kupanga mambo ya barabara, I am afraid itakuchukua muda kidogo.
Wadadisi wa masuala ya siasa wanahoji kuwa mkondo huu wa siasa unaweka bayana kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027. Na uamuzi wa Rais Ruto kumkabili Kalonzo Musyoka ni dhihirisho kuwa huenda tayari amemtambua mpinzani wake debeni.
Some people were so sure, and Ruto included, that the opposition could not hold together. That come the hour of reckoning, when they must pick the opposition flag bearer, the things will break into pieces. But it has come out very clearly now that Kalonzo is the flag bearer. That must also be worrying Ruto. And that could also explain why he's hitting at Kalonzo.
And come 2027, we are going to give a shocker in this country. We are going to reject all those leaders who have made our community poor, starting from the president himself up to the former vice president, who have done nothing for this community.
Na licha ya kuwa wandani wa upinzani hawajafikia kikosi cha kupeperusha bendera ya urais debeni, upande wa serikali tayari unajipiga kifua.
Wale majamaa sera hawana, mpango hawana, ajenda, maono, hata akili.
Jeff Kirui, KTN.
Bila shaka ni taarifa yake Jeff Kirui akilinganisha siasa ambazo zinamlenga.